Mambo matatu. Jambo la kwanza, jua pasta wako. Jambo la pili, nataka kusema hivi, kuna wengine wanazunguka sana, ni kwa maana walianguka kwa mikono mibaya ya wachungaji, lakini Mungu atakuletea mchungaji atakayekulisha na ambaye hata ukitoa mali zako kwake atakuwa ako na roho yake Mungu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, kuna mwingine namuona hapa saa hii mpaka ako na fungu la 10 na hata angepeleka mahali popote kwa muda, lakini Bwana anasema sasa, omba Mungu atakupatia mchungaji atakayekuwa ni mchungaji aliye na Mungu katika maisha yako, nawe utafanikiwa na kuinuliwa. Bwana asifiwe mtazamaji, nimekuja tena katika runinga yako ya YouTube ili tupate kubarikiwa na pia kuweza kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja hapa katika studio na tupate kubarikiwa na kuweza kuinuliwa in the name of Jesus. Leo nikisema niko katika upande wa madhabahu, ni kwa maana hapa ndiyo mahali ambaye tunakutanaga na Mungu, na hapa ndipo mchungaji yoyote utamuka maneno ya baraka na inafikia wasirika wake ama inawafikia kondoo wake Bwana. Kwa hivyo leo niko na imani utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni kama vile nilivyokuambia, tuko kwa kipindi kinaitwa Jua Neno. Leo tuko kwa kipindi kinaitwa Jua Neno, na katika kipindi cha Jua Neno najua nitaongea mengi inayohusiana na kujua neno. Na kabla nikuambie leo katika kipindi cha kujua neno tunaangalia juu ya nini, ningetaka kwanza nipate kukueleza ya kwamba ukitaka kuniona one on one, hiyo namba iko hapa, unaweza kuniongereza 07 21 77 na 51 49. Hiyo namba unaweza kunipata nayo nikikuambia kwamba siku ya Tuesday na Wednesday ninashindi kuwa na wapendwa wengi sana ambao wanakuja kunitembelea hapa katika Tuesday na Wednesday, na vile vile nikiamini ya kwamba hata wewe pia utajiandaa, utakuja. Simu yangu haisukuliwi na secretary, simu yangu ipo kwenye mikono yangu mtazamaji. Kwa hivyo mara nyingi utaona ya kwamba mimi ndiye ninayeongea na wewe, ni kwa sababu nimekuwa na wengine pia wananipigia simu wananiuliza, ni wewe apostle hii? Unasikia anasema, nimepata simu ya apostle. Niliwaambia kwamba mimi napatikana na sisi sio angels, hata kama tunaongea sauti ya Bwana, mnavaa mjue sisi ni wanadamu. Ni vile sisi watu ambaye tuko hapa, wengine ambaye tunatoa sauti ya Bwana tunakuwa tuna tumalingo kidogo, lakini hiyo ni ya kawaida ya mwanadamu. Lakini simu iko kwa mkono wangu mimi, ukinipigia utanipata, maana niko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na kawaida vile vile Thursday ndio huwa tunasema mambo ya inji, na vile ndio tunasemaga ya kwamba yale Mungu anatuongeleza na kile Mungu anaendelea kusema kwa sababu ya maisha yetu. Kwa hivyo niko na imani Mungu atakubariki sana, bila kusisahau dada yetu anaitwa Tirisa, yeye ndiye tupatia tumaji, na yeye pia ndiye usimama na sisi kwa upande wote unayeitwa kuuma kitu area hii. Bwana mbariki sana ule Sirita katika jina la Yesu Kristo. Na niko na ndugu pia wa mitandao ambaye anaitwa Nicholas, yeye ndiye anaweka vipindi zetu zote, vile maandishi unaona pale kusukua hii kamera, yeye ndiye anakuwaga mmoja wa muhusika kwa hiyo kazi. Kwa hivyo Mungu abariki ndugu huyu, na nilikwambia kwamba kama uko na kazi yoyote ya editing, huyu kijana anajua, ama ya kusukua aina yote ya video, yeye yako tayari kufanya kazi hiyo, ni kwa sababu anafanyaga kazi hizo. Kwa hivyo Bwana aweze kumbariki. Na kitu ambaye nafurahia kwake, anekaa pamoja nami mpaka ameanza kuona vile Mungu anasaidia wengine kusukua viti kwa serikali. Hata yeye pia anapigania kiti upande wa Ukambani. Kwa hivyo nimemuombea already na nikamwagia mafuta ya kwanza. Kwa hivyo niko na imani huyu kijana kabla hilo wakati ifike wa 2027 atakuwa pia anapata mafuta mengine ya kumpatia kibali pale. Kwa hivyo hata yeye pia atakuwa mmoja wa kupigania kitu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na akutendee mema. Ukitaka kukuja unaweza kusema ukitoka Ruai ama Ruiru, sema usukie pale Eastern Bypass Alpha.
ama opposite Mariro, na utaingia hapa utanipata, tutaomba, tutaamini katika jina la Yesu Kristo. Leo katika kipindi kia Jua Neno, kwa maana sababu kamili ya kuleta hii kipindi kia Jua Neno, nataka kufundisha mambo ambaye iliyeandamana. Kama ni ujumbe wa imani, ujumbe wa heaven, kama nitakuletea ujumbe wa mbinguni, na ili ukapate kujua wapendwa, kuna mahali tunaendaga. Kwa maana hata unaweza kujiuliza, akina Enoko ambaye Bible inasema walichukuliwa na mwili, walienda wapi? Akina Elijah ambaye Biblia inasema walichukuliwa na mwili, akina Musa ambaye hatujui kaburi zake, Mungu alimzika wapi? Na watakatifu wengine wote ambao waliohudumu, akina mitume ambaye Bible inasema ya kwamba walienda mbinguni, walienda mbinguni wapi? Najua kwa kipindi ambaye si kirefu nitakuletea huyo ujumbe hapa, nikupapanulie tu uweze kuona ya kwamba mbinguni ni real, mbinguni ni real, na ili ukapate kutamani kwenda mbinguni. Na inaambiaga watu mara nyingi, unaweza kunipinga, upinge wahubiri, ufanye lile lolote, lakini kumbuka siku ya kufa hatutakuwa na wewe, utakuwa peke yako, na kule utaenda, utaenda peke yako. Kwa hivyo ile kupinga kwako kwote kutamalizikia tu utakapokuwa umefunga macho ya ndani, macho ya nyama inebaki ikiwa inekodoka, lakini hakuna kitu inaona. Kwa hivyo niko na imani nitakuletea ule ujumbe na ili ukapate kufuata Kristo kwa njia iliyo sahihi. Mimi husema mara nyingi, hata ukisikia nikitoa maunabii nikihubiri, huwa nasema ya kwamba ninatoa unabii kama niliokoka, ninahubiri kama niliokoka. Ni kwa sababu kuna wengine ambaye jina la Mungu wako nalo lakini hawajaokoka. Hii Biblia kuna mtu anaweza kuisoma kama makaratasi hii. Asome kama Bible, asome kama gazeti, asome kama novel, asome, lakini Biblia imebeba uhai wa mtu katika maisha haya. Kwa hivyo mpendo, wakati unaposikiza nikikwambia kwamba mimi niliokoka, naenda mbinguni kwa imani, ninamwamini Kristo, aminiana na mimi ya kwamba nasema hilo ni kwa maana najua mbingu ni lili, na wale watu ambao watakayesimama katika utakatifu ndiye watakayemuona Kristo. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Leo katika kipindi kia Jua Neno, leo nataka kulete mchungaji. Nataka tusikane. Kwa hivyo leo topic yangu inahusu mchungaji na musirika, ambaye topic inauliza pasta wako ni nani? Hiyo ndio kichwa kia ujumbe, pasta wako ni nani? Kwa maana kuna wengine wameokoka lakini hawana pasta na wanaenda kanisa. Unaenda kanisa lakini hauna pasta. Ni kwa maana pasta hakufikirii. Pasta hakuna siku anakukumbukaga maishani. Pasta hakuna siku anakuaga na time na Mungu kwa sababu yako. Hakuna wakati mchungaji anasukuaga mahitaji yenyu yote na kuyapeleka mbele za Bwana. Na inaweza kusema mchungaji kama huyo ni kama hahitajiki kupewa tithe, maana yeye hana mzigo wa kondoo, wala kondoo si kazi yake. Nataka tuangalie mistari miwili tuone mchungaji katika wakati wa Musa aliambiwa kazi yake ni gani wakati wa Musa. Ni kwa maana wakati wa Musa tutamuona Aroni alipewa kazi gani na Mungu wakati ule, na ili akapata kusimama na wateule zamani zile. Lakini kabla ya hiyo, nataka tusome andiko pamoja na wewe, nikiamini Mungu atakubariki sana. Nataka tuende katika kitabu cha John. John ni sura yake ni ya 10 na mstari wake ni wa 6. Na katika mstari wa 6 ni majibu ya Yesu Kristo. Ukiangalia kwa njia verse 1, Yesu alikuwa anaongea juu ya mchungaji, akapita akakuja mpaka wakati ambapo aliwajibu tena, maana wanafunzi hawakuelewa Yesu anamaanisha nini akiongea habari ya mchungaji. Na kwa hivyo ikabidi Yesu tena awarudie tena ya kwamba mchungaji ni nani katika maisha yao. Hebu angalia katika kitabu kile cha John 6, John 10 na mstari wake ni wa 6. Bible inasema hivi, mithali hiyo Yesu aliwaambia. Yaani ni mithali Yesu aliwaambia. Akawaambia namna gani? Yesu aliwaambia, lakini hao hawakuelewa Na jambo hiyo aliyowaambia ni mithali. Yani Yesu aliongea kwa mithali kutoka John 1 mpaka mstari wa 5, lakini wanafunzi wake hawakuelewa kwa mithali ile Yesu anasema kuhusu nini. Mstari wa 7 Bible inasema ya kwamba basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Huyo ni Yesu sasa. Yesu akawaambia, amini nawaambieni, hakika mimi ndiyo mimi mlango wa kondoo. Mlango wa kondoo ni kumaanisha ingieni ndani yangu. Yaani mimi ndiye mlango wa kondoo. Kwa hivyo Yesu kwa njia ingine ni mkubwa, lakini anaambia kondoo, ingieni kwa mlango, maana mimi ndiye mlango wenyu wa kuingia. Mstari wa 8 inasema ya kwamba wote walio nitangulia ni wevi, ni waizi yani, na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiliza. Wale waliotangulia mbele yangu kabla ya mimi walikuwa wevi, waizi, walikuwa wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiza. Kwa sababu ya nini? Wao walikuwa wezi kondoo. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa mahali Mungu hajakuweka uwe. Najua nitakuletea hiyo baadaye. Mstari wa 9 inasema ya kwamba mimi ndimi lango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ate mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Hakuna kitu kizuri kama kuingia kwa mchungaji aliye na roho ya kukupokea, maana hakika utaokolewa katika maisha yako. Kuna mambo utaokolewa ndani yake, utaokolewa kwa magonjwa, utaokolewa kwa maisha haya ya kawaida. Hata kama ulikuwa na biashara, biashara yako itafungwa, ni kwa sababu mchungaji yako pale akulinde kwa njia yote na ili akapate kukuokoa. Namba 2, atakuombea kila wakati. Namba 3, atasimama na wewe wakati uko na shida. Na nilisema hivi, kwenda kanisa Sunday hiyo haitoshi kuwa ati mchungaji anekufanya wewe kuwa ni mshirika wake, ila maombi inayofuata nyuma ndiyo inakuwaga inafanya anakulisha kiroho. Somebody say amina. Huwa nasikia tukisema ya kwamba oh, baba wa kiroho, oh, baba yangu aliyenizaa kiuhungu. Lakini kama hata kuombea utakuwa kwamba wewe uko kwake, lakini hauna msaada utakaipata. Kwa maana mimi naamini unapaswa kuwa kwa mchungaji. Kama hukuwa na kazi upate kazi. Unapaswa kuwa ulikuwa kwa mchungaji. Kama ulikuwa mgonjwa, Mungu akuhurumie akuponye. Lakini haiwezekani ya kwamba huko kwa mchungaji lakini shida inaendelea. Kuna ile tunaweza kusema inaendelea, lakini inagojea wakati fulani Mungu akukumbuke. Kwa hivyo Yesu akasema mimi ndimi mlango, na mtu akiingia katika mlango huo ataokolewa. Inaendelea kusema ya kwamba ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Oh my God. Kwa hivyo huwezi ukasema ati wewe huyu ndiye pasta wako, badala ya kuwa unapona maishani unaendelea kuangamia. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba utaingia kwa huo mlango ambaye ni mimi, lakini ukitoka kwake utapokea malisho. Bible inaendelea kusema katika mstari wa 10, wevi hawaji ila aibe na kusinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Huyo ni Yesu anasema ati mwizi ama ule mtu ambaye ni mnyang'anyi akuji kusaidia, akuji kuponya, lakini anakuja ili aweze kuharibu. Nakumbuka mshirika mmoja wangu aliniambia mchungaji mmoja alikuwa anaenda kwake. Alienda kwake akiwa na tatizo la kazi na tatizo la kupata mtoto. Ule mchungaji alikula pesa mpaka ile yote alikuwa anaweka kwa bagi ikaisha. Wakati alipojua ya kwamba pesa inaisha na mzee amefutwa kazi, nitamleta huyo dada hapa. Ngoja tu Nitakuletea katika baadhi ya vipindi zangu vinaitwa za testimony. Usikie akisema. Hebu sikiza, alimwambia kwamba kama ni mambo ya mtoto hatawahi pata mtoto, na kama akipata mtoto atakuwa kiwete, na kama atapata mtoto atamsumbua maishani. Na akamwambia kwamba na itawezekana. Tena akarudi akamwambia vile Mungu anavyoniongereza ni kumaanisha kuna siku basi utakavyokuwa na mambo yanayoendelea vizuri katika maisha yako. Na akamfukuza mbele yake. Aliponikunja mimi kwangu, alinikujia akiwa amefika mwisho. Yule mama siwezi mtaja maana ni mshirika wangu leo. Akaniambia, Apostle, mimi niliambiwa sitawahi pata mtoto katika maishani, na nikaambiwa si nini na nini na nini. Nikamwambia aliyekuambia ni uongo, nitakuombea utapata mtoto. Akapata mtoto. Sasa hivi mtoto ako kwa shule saa hii, lakini alikuwa anaambiwa hatawahi pata. Aliambiwa akipata atamsumbua maishani, mtoto amsumbui, maana alikuwa anamaanisha atakuwa kiwete ama wale watu wanakuwa na problem ya kimaisha ama challenges. Lakini baada ya maombi huyo mtoto ni mzima today. Nasema nini, Church of God? Mchungaji asiye sehemu yako atakukula akumalize. Kuna wahubiri ambao wanapenda watu kwa sababu ni matajiri ama wako kwa kazi mzuri, na unasongezwa mpaka mbele ya viti, lakini ukivirishika uvutwe kazi, anaanza mpaka akusalimii kwa kanisa. Huyo si mchungaji, hata unapaswa kupea tithe yako, maana ni mtu ambaye ya kwamba kondoo si mali yake. Kondoo yeye ni mwizi katikati ya kondoo, ama yeye ni mbwa mwitu katikati ya kondoo. Kwa hivyo Yesu akasema hivi ati ya kwamba mwivi uja ili aharibu, koma, na kusinja, koma. Wengi wanesinjwa kwa wachungaji. Namba 2, kuharibu. Kuna wengine wanaharibu, na ndio unakuta mpaka rape siko kanisani, na ni mchungaji ana rape, kwa maana kazi yake ni kuharibu, hayuko pale kuwa kama mchungaji. Huwezi ukatamani mshana wa kanisa na wewe uko na bibi yako. Kile huyu anebeba si hata bibi yako anebeba. Huwezi ukaniambia vile kanisa. Najua naongea hivyo kwa sababu ya nini? Wengi wananijia wakilia kwa sababu wanefanyiwa na wachungaji. Wengine mwaliambiwa na mhubiri atoe ploti ya 500,000, na alipotoa tu hivi mchungaji hata amsukulii simu. Hiyo mambo inakuwaga hivi kwa sababu ya nini? Ulianguka kwa mikono mibaya. Ulianguka kwa mahali ambapo ulianguka kwa mhalifu. Ulianguka kwa mtu aliyojivisha kuwa yeye siyo pastor. Mchungaji anavaa kujali mshirika wake. Ndio nikasema sitakosa kusukua simu. Sitakosa kusukua simu. Nitasukua simu hata nikiwa mkubwa. Maybe shughuli siwe nyingi, na wewe pia utaelewa, utaona na kweli mchungaji ijapokuwa hapa anashindwa. Kwa maana nilikuwa hivyo. Kuna wakati nilikuwa hivi nikiwa na TV ya kwamba watu wananizunguka area yote, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni kanisani, kwa ofisi yangu inajaa watu. Lakini wote walimalizia na kusema na mchungaji si mwenye maringo. Kwa sababu by the way, hebu niseme hivi, wakati Biblia inasema ya kwamba mwivi uja ili aharibu, koma, na kusinja, koma, na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mtu mwenye ambaye anaweka bodyguard kanisani, kanisani hapa kwa madhabahu kuna bodyguard anasimama hapo na miwani ya black. Wewe hujakuwa adui kwake. Ni kwa sababu kitambo tulikuwa tunakusalimia mzuri, hey, mchungaji, hey, hey. Kwa nini wakati unebarikiwa unaweka bodyguard? Nani anakuuliza ukiwa mhubiri? Kwani wewe mhubiri ulifanyika mkola? Okay. Najua wengine hamutanipenda kwa hili, lakini mimi naona ya kwamba naona huwe mtu kawaida ili uweze kutumikia hii watu. Nitakuonesha katika Exodus vile Biblia inasema ya kwamba uniambie mtu ambaye anabeba maisha ya mtu atakosaje kukaribia. Nitakuonesha saa hii, ngoja tu tuendelee kwa hii, tumalize kwa hii. Bible ikaendelea kusema ya kwamba mstari wa 11 wa John 10 mstari wa 11, mimi ndimi mchungaji mwema. Sasa Yesu anaweza kujitambuliza ate mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema Hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huyo ni mtu ambaye huwezi ukamgusa. Huyo ni mtu ambaye anaondolewa kwa barabara akipita na ako hapo ajitoe kwa sababu yako. Ako hapo ili, oh my God. Mpaka kwingine wapendwa, hata nyinyi naonaga washirika ni kama mko na problem. Ati ili uone mchungaji wako Sunday service, ili uone mchungaji wako katikati ya wiki, kuna appointment. Na ile appointment ni 5,000 ili umuone. Okay, unajua leo naongea juu ya nini? Ni nani mchungaji? Ni nani mchungaji wako? Hiyo ndiyo ujumbe wangu siku ya leo kwa kipindi kinayesema Jua Neno. Ni nani mchungaji wako? Ni nani anayekulisha? Ni nani anebeba maisha yako? Ni nani ambaye anekubebea maisha yako na uhai? Ni nani anakuonesha njia ya kwenda mbinguni? Ni nani? Biblia inasema ni nani katika Waibrania 13 mstari wa 17? Ni nani anaweza ulizwa habari yako apeane kwa Mungu? Maana Biblia inasema ya kwamba sisi tutatoa, sikiza, sisi tutatoa hesabu yenyu mbele za Bwana. Waibrania 13 mstari wa 17. Ni nani atakayetoa akiulizwa habari yako ataisema mbele za Bwana? Na huku ati mpaka hata kukusalimia kwenyewe unatupanishwa na huko. Ni vile huyu mtu ni bishop mkubwa, ni vile huyu mtu ni apostle mkubwa, ni vile huyu mtu ni nabii mkubwa. Kanisa la Bwana, washirika wafai kuwa maadui wetu, washirika wanafaa kuwa marafiki wetu. Hebu angalia injili ya Yesu Kristo, mpaka anaambia mitume, wachana na watoto wakuje wanikaribie, ufalme wa mbinguni unafananishwa na hii watoto. Kwa sababu ya nini? Church of God. Wakati huo wanafunzi walikuwa already wanaanza kuona kundi la watu wanaanza kuvamia Yesu Kristo, na kwa hivyo wakaona watoe watu, lakini Yesu anazidi kunyenyekea akiwa Mungu, anazidi kuwa chini kabisa, ijapokuwa yeye ni Mungu katikati ya wanadamu. Ni kwa sababu ya nini? Ako tayari kujitoa kwa sababu yao. Na ndio nasema ya kwamba kuna wengine wahitaji kupewa tairi zako, ni vile haujui wewe kwa sababu ya uelewi na uunderstand. Hebu angalia mstari wake ni wa 13. Mtu wa msahara. Sasa nimefika hapa kwa maana kuna wengine ni wa msahara. Hebu sikiza, mtu wa msahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Uona umbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na umbwa mwitu huwakamata na kuwararua kwa njia ingine ama kuwaangamiza. Hebu angalia ati mtu wa msahara. Kwa hivyo kuna watu ambaye mko na yeye kanisani, lakini yeye ni mchungaji wa msahara. Kwa kile unachompatia yeye, hicho ndicho anachokiangalia zaidi, lakini si wewe uliye mchungaji, uliye kondoo, uliye pale kanisani. Na ukitaka kujua jambo hili lita happen, ni wakati ambapo maybe utakuta unefutwa kazi, hata unahitaji msaada na unahitajika watu wakusaidie. Utasagaa sana yule mchungaji akiwa ya kwamba anaanza kupitia kando anapokuona, kwa sababu wewe ni kama sumbua. Huyo anaitwa mchungaji wa msahara. Leo jua pasta wako ni nani, na ili usiwe na hakuna mahali anakupeleka. Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana. Ni kwa sababu ya nini? Leo nataka ujue mchungaji wako ni nani. Leo natetea mchungaji, leo natetea mshirika. Siku nyingine nitaongea juu ya wachungaji, maana hata mimi niko na wachungaji wanahudumu chini yangu. Nitaongea juu ya wachungaji, na ili pia nao pia washirika waweze kujua kuwa ya kwamba wanahitaji wachungaji maishani. Lakini leo nikubalie niongee ya kwamba mchungaji lazima hawe anajali kondoo zake. Naambiaga wachungaji hivi, Ukiona ya kwamba wiki yote mzima hujaombea mshirika wako ama hujakumbuka mshirika wako, ama ni ile kanisa kubwa ambayo iko kule town, hujatenga siku moja ya kukumbuka mwili wa Kristo katika maombi, na wewe ni mchungaji, wewe reverend, bishop, archbishop, wewe ni evangelist, wewe ni nani, na hujawakumbuka, I am telling you, wale wachunga, wale washirika huenda ikawa hawana msaidizi katika maisha yao. Bairabo keterina makataria. Nataka tuende ama tuendelee katika mstari huyu. Oh my karabo shendele ma. Mstari wa 13 inasema namna gani? Yule ukimbia, wacha na hiyo kwanza. Wacha niangalie. Wacha niangalie mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema wao. Okay, inafanana yote. Wacha niangalie katika kitabu kile kia, wacha niangalie katika Exodus kwa sababu ya wakati. Kwa maana leo nimekuja ukuonesa mchungaji ni nani. Sasa nataka ukuonesa sasa katika Biblia hapa. Kama pastor wako ni huyu, lazima Church of God utaingia ukiwa una kazi upate kazi. Hebu angalia hapa. Hebu angalia hapa. Hebu angalia hapa. Ni katika Exodus 28 verse 29. Leo najua nimefungua washirika macho. Kwa maana nilikuwa nataka kukuonyesha mchungaji ni nani. Ni nani huyo ambaye atakuwa pastor wako? Ni nani huyo ambaye atakuwa akwamba unepea maisha yako na anayatunza? Ni nani huyo ambaye itakuwa ya kwamba wewe ukilia ama ukimupigia simu mjulize shida, akiongea tu mbele za Bwana inasikika? Ni nani huyo? Unajua naambiaga watu ya kwamba si ati, hebu nikwambie, kuwa na manguo makubwa marefu iko pale inafika mpaka kule chini na mshipi unefunga hapa, haimaanishi ya kwamba sasa huyo anekuwa mchungaji ati sasa yeye anaweza ni ile roho tunafuata roho. Tunafuata roho, roho ndio tunafuata. Roho inanibeba. Roho iko tayari kunitumikia. Roho iko tayari kunitetea. Roho iko tayari kusimama mbele ya Mungu na iseme maneno juu yangu. Roho hii iko tayari kujitoa kwa sababu yangu. Jameni, Yesu alisema ya kwamba mimi ndio niliye mchungaji mwema. Kwa maana mchungaji aliye mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Na Yesu alifanya hivyo. Alipigwa akauawa kwa sababu ya sisi atuokoe. Na kwa hivyo yeye akathibitika kuwa yeye ni mchungaji aliye mwema ambaye anahitajika kuwa mlinzi wa sisi, mlinzi wako, mlinzi wetu sisi wote, kwa sababu anetoa uhai wake kwa sababu ya sisi wote. Hebu angalia katika kitabu cha Exodus 28 verses 29. Exodus. Nataka usome Biblia yako usisemage apostle ule mtu wa Mungu aliongea. Kumbuka ujumbe ni jua neno. Kwa hivyo ningetaka kila maneno tunaenda na wewe na ili upate kujua apostle anasema kweli ama si kweli. Nilikwambia hata unabii, sitoi unabii bila kuwa ninasikia kutoka kwa Bwana, na hata maandiko naweza kukuonesha jinsi Mungu anavyoongea kwa sababu ya kile ninachokisema. Kwa hivyo hebu angalia hapa Church of God. Watu wangu ambao wako kule nje ya ng'ambo, watu ambao mko ng'ambo na mko na wachungaji hapa Kenya, hebu sikiza ujumbe huu. Watu ambao mnatumaga tithe zenyu, hata saa ingine mnatuma 500,000, zingine mnatuma 100,000, zingine mnafanya. Je, mchungaji huo mnakutanaga na yeye kila mwisho wa mwezi ama katika wiki ya katikati ya wiki, hata wakati ya uongei kwa njia ya kutuma anakuaga na wewe? Ni kwa sababu hii ndio itakayetuambia mchungaji huyu ako pamoja na wewe ama ako uko peke yako. Katika kitabu kile kia Exodus 28 verse 29, Bible inasema hivi: na Aroni atayasukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kuwa upatanisho mbele za Bwana daima. Umakayarika zatoleboshia. Ati Aroni Atasukua kile kifuko, ni kitu kimeandikwa hizo kinaitwa kile kinaitwa kifuko ni kitu kimeandikwa hivi, kimeandikwa hivi na majina yote ya wana wa Israeli wako hapo ndani. Kisha baadaye Bible inasema atayasukua kifuani mwake. Kisha baadaye Biblia inasema ya kwamba kifuani mwake juu ya moyo wake. Achani kurudie mstari na ukapate kuelewa kitu. Na Aroni atasukua majina ya wana wa Israeli. Majina sio jina, majina ya wana wa Israeli. Sio kusukua tu kwa karatasi. Bible inasema ya kwamba majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake. O makarabosha. Kwa hivyo ukiona ni kama mambo yako inekwama, huenda ikawa mchungaji anekuwa na shughuli nyingi hajakukumbuka. Na ndio naambiaga mtu, kumbuka pasta, unahitaji maombi. Ni kwa sababu anaweza kuwa, okay, tuseme anaweza kuwa kona hii na hii na hii na hii ingine, ndio sasa maybe anakusahau kwa njia hii na hii ingine. Lakini kitu ambacho nafurahia sana, kama wewe uko kwa hesabu ya wale ambaye wako katika moyo wake, Bible inasema ya kwamba akisimama mbele ya Mungu mahali patakatifu, ile majina, kwa maana anabeba mzigo wako, lazima Mungu atakutetea ama atakupigania katika maisha yako. Kwa hivyo ni vizuri upate kujua, je, mchungaji wangu anaubeba mzigo wangu? Mchungaji wangu, je, anabebaga maisha yangu? Maana Aroni aliambiwa atayabeba majina yao katika moyo wake, kwa kile kipengele ya kubeba mahitaji yao, atasimama mbele ya Mungu. Kama ni mtu alifanya dhambi, atabeba, ataenda na hiyo dhambi mbele ya Bwana. Na kumbuka, mbele ya Bwana watu wangeangamia. Kama ungekuwa na dhambi ungekufa. Kwa hivyo Aroni atajitoa ye mwenyewe akufe badala yako ukufe. Na hapo ndipo kuliingilia mwanakondoo ambaye kila mmoja akienda mbele za Bwana alitoa mwanakondoo kwanza, ili mwanakondoo ateketezwe na ili Aroni atiteketezwe na Bwana, kwa maana Mungu wetu alikuwaga hivyo. Jambo lingine la tatu, Aroni alikuwa amepakwa mafuta ya kusimama mbele za Bwana. Kwa hivyo lazima shida yake, yule ambaye Aroni alibeba shida yake, ingeshikiwa na Mungu. Maana number 1, yule anebeba shida yako anakubarika mbele za Bwana. Number 2, yule anebeba shida yako ni mtakatifu wake Jehova. Number 3, akisimama pale kwa ule utakatifu wote na kwa ule uungu wote, lazima utatetewa na Mungu maisha yako. Lakini kama ule ambaye anayebeba ama hata hakubeba, hakika yani ya kwamba yeye hata hana haja na wewe, lazima my friend utajikuta huko katika shida. Ndio ninauliza nikasema, je, jua pasta wako ni nani? Ni kwa sababu je, anakubebea mzigo? Je, anasimama na wewe? Kwa maana maybe unekuwa yoyote, maana maybe unatoa vitu kwake, lakini yeye hana haja. Anekusahau, lakini wewe tu unaendelea kutoa vitu kwake. Nyumba ikijengwa unapeleka vitu. Ikiwa ni wakati wa dedication ya watoto unapeleka. Ikiwa ni wakati wa tithe unapeleka. Hata ukifanya kitu unapeleka. Je, anakubebea mzigo? Maana Aroni alisimama mbele za Bwana daima na mahitaji ya wana na majina ya wana wa Israeli. Alisimama mbele ya Bwana daima ili wana wa Israeli wakombolewe kwa sababu yako. Je, unaonaga mchungaji wako ako na hiyo karakta ya kutamuka na kufanya kazi ya Mungu kwa njia hiyo? Ndio nikakwambia kwamba ukitambua mchungaji wako anafanya biashara, hakubebi wewe, anabeba biashara. Maana nitafikiria makastoma vile wataingia, ama nitafikiria vile mtakuja kanisa. Hiyo ni swali unafaa kujiuliza. Oh, Apostle, wewe hauelewi wakati ule ambapo mtu anaitwa Paulo alifanya kazi na alihubiri. Unaangaliaga alifanya kazi kwa nini?
Kwa sababu hiyo kitu ndio ninawaiuliza hata bishop mmoja. Nikamuuliza, unahubiri ukaambia watu Paulo alifanya kazi kwa sababu hata sisi tunaweza kufanya kazi. Sawa sawa. Unajua Paulo alifanya kazi, unesoma yote ya kwamba alifanya kazi sawa, lakini alifanya kwa nini? Sijui kama unawahi ona mahali Paulo alisema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza, I think ni 4 kama sikosei pale, mpaka anasema ya kwamba sisi ni maskini lakini nyinyi ni matajiri. Sisi tunakaa kama sisi tunavaa matabara lakini nyinyi mnavaa maguo mapya mapya. Oh my God. Huyo ndiyo Paulo. Anasema ya kwamba sisi tunakaa kama takataka ya duniani yaliyotupwa, lakini nyinyi mnaishi katika maisha yaliyofaa. Huyo ndiye ambaye unataka kufanana na yeye wewe. Wakati unasema, oh, Paulo alifanya kazi. Paulo alifanya kazi kwa sababu ya ile shida alikuwa nayo maishani. Wewe hauna shida. Mimi apostle niko na miaka karibu 20 saa hii, 23, 4 pale, nikihubiri injili hii bila kufanya kazi yoyote. Lakini Mungu akuja animalize, anibariki na bilioni. Alafu nianze kuweka company kubwa kule kunaitwa Australia. Alafu nijenge kanisa kubwa niweke pale. Alafu nianze kuweka madarasa inaitwa maservice ya kuhubiria watu, kuwaambia ni vizuri wapendwa, mjue kwamba msipofanya kazi, my friend, my friend, my friend, na kuombea Mungu mchungaji uelewe hii. Wengine ambaye tunaambiwa walifanya kama akina Elisha, ili waitwa akina Elisha, wakiitwa waliacha kazi wakaingia kuhubiri. Akina Paulo, akina Petro waliacha kazi ya kuvua wakafuata Yesu wakahubiri. Lakini wewe unarudia kuvua alafu na uhubiri. Wewe kwani hii injili ni gani ambayo tunaleta? Okay, mimi sina shida na hiyo ama sina problem na wale ambao wanafanya kazi lakini wanahubiri. Lakini ukweli ni jua pasta wako, jua mchungaji wako. Ukijua kile utakuwa una shida. Nilikwambia kipindi hiki kianjua neno nimekiweka chini ya Roho wa Bwana ili nifundishe watu njia za Mungu, nifundishe watu kuna kuokoka, si kusema tu kwenda kanisa. Hiyo yote nitalete mahali hapa. Nijulishe watu kuna mbinguni tunaenda, na nijulishe watu kuna kukaa ukiwa mtakatifu, kuna kukataa dhambi, kuna kukataa, si ati unakunywa pombe, unavuta sigara, wewe ni mserati number 1, lakini uko kanisani. Hiyo vipindi zote nitasilete hapa na ili tupate kujifundisha juu ya neno la Mungu. Je, ndio nakuuliza today, je, mchungaji wako jameni anabebaga mahitaji yako kwa kifua yake? Mchungaji wako jameni anabebaga maisha yako? Ni kwa sababu Bible inaonyesha vizuri, Aroni alikaa na burden ya kubeba mizigo ya wengine. Alibeba mtu mgonjwa, akabeba mtu ambaye amefungiwa nyumba, akabeba mtu ambaye ameachwa na bwana ama ameachwa na bibi yake, akabeba mtu aliyekufiwa, akabeba mtu biashara yake iko na problem, akabeba mtu ambaye alikuwa na kazi kubwa sasa amefutwa kazi, akabeba mama ambaye ako na watoto ambaye wanakunywa dawa za kulevya. Aroni alibeba hao, akabeba oh my araba kuteria, akabeba watu ambaye waneachwa wakanyang'anywa vitu vyao. Aroni akabeba. Ndio Bible inasema katika mstari wa 29, Aroni alisukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuto cha kifuani chake, kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, juu ya moyo wake. Kwa hivyo katika moyo wake Aroni alibeba mahitaji ya wengine. Katika moyo wake Aroni alibeba hao ambao wana visa. Katika moyo wake Aroni alibeba juu ya wale ambaye wanateswa maishani. Huyu ni mama ako na mtoto alelazwa pale hospitali.
Kifuani kia Aroni, huyo mzee, huyo mtoto alikuwa ndani yake. Je, wewe unajua pasta wako ni mtu aina hiyo? Hiyo ni swali na kuachia. Je, pasta wako nani? Pasta wako mzigo uko wapi wako? Pasta wako anakukumbukaga? Ama sisi ni wale wachungaji tunakuwaga tunebeba matemba, tunakasirika ovyo ovyo, tunepotoka, tuneisha au makaraboshia. Dakika kidogo tu anakunenea maneno ya hukumu, anaanza kusema wewe utafanikiwa, utakaa duniani muda kidogo, na kuomba kama uko kwa pasta saburi hiyo, ama today enda kwa kanisa ya jirani. Ni kwa sababu huyo akupeleki mbinguni, anakupeleka kwa dunia. Ni kwa maana ni mchungaji mwenye matemba, anataka akuite saa 10 ya usiku uamuke muende kanisani, kwani yeye anataka kubeba. Si wewe ndio unaitwa usiingie kanisa uombe, wacha kusumbua wengine. Okay, leo naongea juu ya nini? Mchungaji anayebeba mahitaji ya washirika ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo anayebeba shida yangu? Shida yangu ni yake, maisha yangu ni yake. Yeye ako tayari kupigana maishani mwangu. Ura makatariri boketere makatoria. Na ndio Bible inasema ya kwamba, ati Bible inasema ya kwamba Aroni akiwa kwa madhabahu kuna kazi ingine aliongea. Aroni akiwa kwa madhabahu hakuongea laana. Nataka tufuatane tena. Aroni akiwa kwa madhabahu, kwa maana yeye ndiye anaitwa na Mungu, kwa hiyo hakuongea laana, aliongea baraka. Ndio hii, hebu angalia na mimi katika kitabu cha Numbers 6 na mstari wake ni wa 24. Leo nataka ujifundishe kitu kanisa. Na wewe mchungaji, kama ni wa aina hiyo, kila mshirika unasemaga atalaaniwa, kila mshirika akihubiri atalaaniwa, atalaaniwa. Wewe unahitaji urudi tena kwa shule, ufundishwe na shule ya Kristo. Ni kwa sababu Yesu hata yeye mwenyewe akijua sisi tulilaaniwa, yeye alikuja kwetu ili atutoe kwa laana. Na wewe unafaa usukue tabia ya Yesu Kristo kutoa wengine kwa laana, lakini si wewe utakayekuwa mwenye kulaani. Na kama unasikia kulaani, ondoka kwa kanisa, enda ukalaani kule nje. Fanyika Balaam. Kazi yake ya Balaam ilikuwa ni kupeleka uchawi ya maneno, uchawi wa maneno. Ukikuja umulipe na ni mtu wa Mungu. Kazi yake ilikuwa ni kuondoka na kupeleka hiyo maneno ya uchawi kule unemtuma. Bora unemulipa, anaenda kuleta hukumu kule. Kwa hivyo kama ni mtu aina hiyo, achana kanisa, enda huko, wachana mwili wa Kristo, kwa maana mwili wa Kristo unahitaji mtu anayehurumia na mtu ambaye ako na karakta ya Kristo na Mungu, kwa maana Mungu ni upendo, Kristo ni huruma. O makaeri makore moshete. Hebu angalia hapa kanisa la Bwana katika kitabu cha Numbers sura ya 6 na mstari wake ni wa 22. Nataka unikamate hapa. Ile kazi Aroni alipewa. Ile kazi Aroni alipewa. Aroni alipewa kazi hii. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Aroni. Ni kazi ya Aroni, sikiza. Nena na Aroni na wanawe, uwaambie hivi ndivyo watakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, mstari wa 24, Bwana akubarikie na kukulinda. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Namba 2, katika mstari wa 25, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. O makarabu city. Mstari wa 26 ndio hii, mstari wa 26, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. O makarima korebo sheteria. Mstari wa 27, ndivyo mutakavyo weka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Ore karama shatoria. Hivyo ndivyo mtakavyoliweka jina. Kazi yake akiwa kwa madhabahu Aroni, na ndio niko kwa madhabahu saa hii, ni kutamka Mungu atembee na wewe. Mungu abariki maisha yako, Mungu akumbuke maisha yako, Mungu akulinde ukitoka kwenda kazini, Mungu akukumbuke usiku ulalapo, Mungu akutane na maisha yako uendapo. Ori makatarabusha, nuru yake Mungu ikakuangazia.
Mbele yako. Huyo mtu ambaye aliombewa maombi hayo lazima atafanikiwa maishani. Mungu akawe Mungu katika maisha yako. Hiyo ndio ilikuwa message ya Aroni katika madhabahu, lakini si kulaani. Nani anekuambia katika madhabahu? Sisi ambaye tunahudumu tunepewa ulimi wa kulaani na kubariki. Uwezo ukapewa ndimi mbili, unapewa ndimi moja kubariki. Kama ni kulaani ni kulaani. Na uende uangalie taibu zote za wana wa Israeli, nyumba ya watu 12. Bible inasema kuna kabila ilipewa kazi yake kulaani na ingine ikapewa kubariki. That means wewe ukapewa mbili, lazima uchukue moja. Kama unasikia kulaani, fanyika Balaam. Tembea kila mahali ukilaani. Kama kunafanyika baraka, fanyika Harun. Kaa kwa watu na tena uwe rafiki wa watu. Tembea kwa watu. Urikarabusha. Unajua nilishangaa na ndugu moja alinizukua so siku moja 2018. Huyo ndugu alinizukua so siku moja. Na hiyo so ikafanya YouTube yake iende sana. Wakati hiyo sikuwa kwa YouTube. Huyo ndugu baada ya muda kama wa miaka kama miwili mitatu nikakutana na yeye. Hata ananijua tu kuniangalia hivi namuona ananijua. Kwa supermarket, lakini hakunisalimia. Najaribu kumsalimia, wewe sina kujua ni nani? Ananiambia hapana, mimi sikujui. Ati kwa sababu baada ya hiyo Mungu alimuinua sana. Na mimi wakati hata mimi nilikuwa ninainuliwa, maana nilikuwa na Prado kubwa sana. Kwa hivyo yeye akitoka kwa supermarket, maana nilitoka mbele, maana niliona ninamsumbua tu bure, nikaondoka nikasukua kile nilikuwa nasukua nikaenda. Nilikutana na yeye kwa mlango wa supermarket akitoka na vitu twake. Akaniona kile kigari niko nacho. Niliona kwa mtu kwa kioo hivi nyuma, niliangalia naifanya, yani nikashindwa, kwani ni gari nilikuwa nasalimia gari. Yani watu wengine ni funny. Kwa hivyo ukisikia nikikwambia hili na kuambia kitu ninachokijua kwa wapendwa. Kwa hivyo ni vizuri Church of God tukubali kuwa watumishi wa Bwana, lakini si watumishi wa ule upande mwingine. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Najua unapata kujua sasa ni nani unaweza kutumia tithe yako. Ninajua sasa unajua ni nani pastor, ni nani Mungu aneweka kwa sababu yako. Bwana najua atakubariki sana. Wacha nikuombee na upate kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, nalete mpendwa huyu mbele zako my Father, nikimuombea neema Kristo Bwana. Ni kwa maana mwili wa Kristo unaumia, mwili wa Kristo unekuwa na shida. Wengi wananiambia Bwana wataenda kanisa, wengi wanasema waliacha kanisa my Father, ni kwa sababu ya vile Mungu tuliwaumiza. Mungu, ninakuomba siku ya leo ukasaidie mwili wako Bwana, saidia wasirika hawa kupata pasta ambaye aliyo na neno lako na aliye na roho wa kunyenyekea na kukutafuta my Father. Asante Mungu kwa sababu ya mpendwa huyu. Kuna huyu pasta anatafuta pasta bishop wa kumkava my Father, maana ule wa kwanza alimdhulumu my Father, na kuomba Mungu kampatie mchungaji mzuri atakayemsaidia katika maishani katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu watenda waonekana wadhihirika katika jina lako Bwana. Asante Mungu kwa sababu watenda waenda kuonekana na kudhihirika na kuweza kusuka my Father in the name of Jesus. Naombea mwili wa Kristo, ikiwa ni hapa Kenya, ikiwa ni nje ya Kenya, naombea mwili wa Kristo, naombea kila mmoja ananisikia leo, naombea mama huyu, naombea mzee huyu, na waombea neema hii Kristo Yesu. Walikuwa waendi kanisa ama watafuti kanisa la kwenda, na waombea watafute kanisa la kwenda, ni kwa maana Kristo Yesu huko karibu kurudi my Father. Na ulisema ya kwamba tuombe sana usikuje siku ya ibada, tuombe sana usikuje wakati wa baridi, usiombe sana usikuje wakati ambapo kutakuwa kunanyesha, maana wakati huo my Father tunaweza kukukosa. Kwa hivyo Yesu Bwana, kwa jina la Yesu na kuomba siku ya leo ukasaidie dada huyu, ukasaidie mama huyu, ukasaidie mzee huyu katika jina la Yesu. Nasema ni asante kwa sababu unetenda na unapata kuonekana kwa jina la Yesu. Na kuomba Mungu nikiweza kukuamini unefanya kazi pamoja na sisi in Jesus my Father, in Jesus name naomba Mungu nikiweza kuamini, amen. Niko na mtu pale namuona katika mbingu ya kiroho, ni mchungaji anatafuta pasta wa kumkava ili aweze kuhubiri.
Ni kwa maana anaenda kwa wachungaji watatu na anaondoka kwao. Mungu akusaidie, Mungu akupee mwingine in the name of Jesus. Na waona washirika ambaye wanekosa pasta, oh makarabusha, Mungu nakuomba ukasaidie kuyu mwanadada, ukasaidie huyu mzee kupata kanisa mzuri ya kuabudu jina lako katika jina la Yesu, na mchungaji anayehubiri na roho na kweli katika jina la Yesu Kristo.